Ploti yenyu nilikuwa nasikia tu mabati.
Tafute pale kwa Rowe upate hiyo mto vile.
Moja kwa moja tunaanzia jijini Nairobi ambapo wakazi wa mji huo nchini Kenya wamejikuta katika hali ngumu leo Jumatano kufuatia mafuriko yaliyosababishwa mvua kubwa zilizonyesha. Mafuriko hayo yamesomba baadhi ya nyumba na kusababisha pia uharibifu mkubwa wa mali za watu. Saumu Mwasimba na taarifa zaidi.
Mvua kubwa imenyesha mfululizo usiku kucha katika eneo la Ngando la Madongo Poromoka. Wakazi wameamka katika hali ya kuchanganyikiwa usiku mkubwa na kulazimika kuingia kazini kuokoa mali zao.
This is a disaster that has happened from 11 at night until now. We are still rescuing people in this village called Ngondo.
Huyo ni mkazi wa Ngando, Dominic Atienoila, ambaye anasema hili ni janga ambalo limeanza kushuhudiwa tangu jana saa 5 usiku mpaka hivi sasa bado.
And we hope that the government will take precautions to help our people.
Anasema tunaendelea kuwaokoa watu katika kijiji hicho kinachoitwa Ngando, na wanatarajia kwamba serikali itachukua hadhari kuwasaidia watu hao. Watu wanateseka, na anasema ukiwaambia wachukue vitu vyao hawajui pa kwenda. Dominic Atielo ambaye hivi sasa amejikuta hana hata pa kuishi kufuatia kupoteza kila kitu katika janga hilo la mafuriko, ameiomba serikali ya Kenya iwasaidie waliofikwa na janga hilo. Kufuatia hali inayoshuhudiwa katika maeneo kadhaa ya mji mkuu wa Kenya, Nairobi, wakazi wengi wamejikuta wakihangaika bila kujua cha kufanya, wakikosa hadi mahitaji muhimu ya msingi, kama anavyosimulia Jen Atieno, mwanamama aliyeathirika pia na janga hilo katika mtaa huo huo wa Ngando.
Hatujui tutaanzia wapi vile tuko hivi sasa hivi. Hata chenye mtoto anaweza onja tu aweke kwa mdomo hakuna. Nguo tu yenye hata mimi mwenyewe naweza weka kwa mwili hakuna. Hata kiatu hakuna. Sufuria zote zimeenda na maji, kila kitu, matope imejaa kwa nyumba, hatujui tunaanzia wapi. Kwingine bahati mbaya pia imebomoka imeenda. So hatujui tutaanzia wapi.
Mafuriko makubwa yamesababisha taharuki katika sehemu nyingi za Afrika Mashariki kutokana na mvua za mfululizo, huku Burundi ikiitisha msaada wa jumuiya ya kimataifa. Nchini Kenya, watu 35 wamepoteza maisha tangu katikati ya mwezi Machi kufuatia mvua hizi. Sylvia.
Asante sana Saumu Mwasimba, na tunasalia hapo na tunaelekea moja kwa moja jijini Nairobi kwake mwandishi wetu Shisia Wasilwa. Shisia, katika laini ya simu kama unanipata, kama ulivyosikia, poleni sana na mafuriko hapo Nairobi.
Asante sana Sylvia.
Hebu tueleze, kuna taarifa yoyote kuhusiana na athari ambazo zimejitokeza, kwa mfano vifo na watu ambao hawajulikani walipo ama uharibifu wa mali za watu kutoka serikali?
Naam Sylvia, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ametoa taarifa kwa vyombo vya habari. Amethibitisha kwamba watu watatu Nairobi wameaga dunia, lakini pia watu 60,000 wamepoteza makazi yao. Lakini kama tunavyojua ni kwamba kuna jamii ya watu sita katika mtaa wa Madongo Poromoka wa Mathare ambapo hawajui jamaa zao sita waliko hadi sasa.
Ni maeneo gani hasa, Shisia, ambayo yameathirika zaidi na mafuriko jijini Nairobi na kwingineko nchini Kenya?
Mitaa ya Kasarani hapa Nairobi, mitaa ya South B, South C, mtaa wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado na Juja, lakini pia maeneo kaunti ya Machakos vile vile imeathirika na mafuriko haya.
Juhudi za uokozi zinatolewa kwa kiwango gani kwa waathirika wa mafuriko? Kwa sababu tumeona katika mitandao ya kijamii watu wanalalamika kwamba viongozi wao hawafiki katika maeneo ambayo yameathirika.
Kwa kweli kama ulivyosema, juhudi ni za polepole sana, ni za mwendo wa kobe, maanake hadi tunavyozungumza tunaona bado serikali inajikokota. Kwa hiyo bado hizo juhudi za uokozi hazijafanyika kwa kiwango cha kasi kama ilivyotarajiwa. Hata hivyo, idara ya utabiri wa hali ya anga inasema kwamba mvua hizi huenda zikanyesha hadi mwezi ujao. Kwa hiyo ni mvua ambazo pengine hazikupata serikali kama imejipanga kisawasawa.
Nakushukuru sana Shisia Wasilwa, na nikwambie tu uchukue tahadhari tafadhali.
Asante sana Sylvia, wakati mwema.